Leo ninakuja na wale wake wakubwa. Nikisema wake wakubwa namaanisha mke wa kwanza, yaani ndio huwa mke mkubwa, na leo mada inamhusu. Tena nataka msikilize kwa makini. Kuna wake wakubwa wengine Mwenyezi Mungu awazidishie. Kuna wake wakubwa wengine wana subra, miongoni mwao na mimi nimo. Wana subra, wana ustahimilivu, wana usikivu kwa waume zao, wanasikiliza, wala hawana shaka wala hawana matatizo na wake wenzao wajao. Lakini sasa kuna wake wengine, wake wakubwa, baada ya kusha kuolewa mke mwenziwe, mke mdogo, ndo anaanza kucharuka mbawa, ndo anaanza kucharuka mbawa mama, hmm? Kutwa kiguna njia kwenda kuifisidi ndoa ya mke mwenziwe mdogo, hmm? Na yeye waganga wote anamaliza, manake mume wangu kaoa. Kaoa, nataka yule mke mdogo aachwe, nibaki mimi kama mimi. Nataka yule mke mdogo sijui umpeperushe aende mbali huko, sijui ni nani na nini. Wewe huoni kama kuolewa kwake kaja kukusaidia? We kila siku kuparamiwa huchoki? We kila siku kunyonywa kama ng'ombe kama ng'ombe wa maziwa huchoki? Eh? Nakuuliza, huchoki? Huoni kama kuja kwake huyo Mwenyezi Mungu atamjalia mume wenu, atafungua riziki zake, milango yake itafunguka. Hmm? Lakini mama tena wewe ndio unacharuka, itakuwaje? Manake kaolewa, manake itakuwaje? Tena ndo uchafu ndo umeuanza wewe mama. Wewe mumeo tena ndo humpikia hapo kisa kakuolea, mumeo wewe ndo humfulia hapo kisa kakuolea. He? Wanawake tunazivunja ndoa zetu kwa mikono yetu sisi wenyewe. Ukati tena mwisho likisha kufika, hey, manake siku hizi mume wangu hanipendi, kwangu hali sijui tangia hawe, sijui kanichukia, watoto hawapendi, sijui nini na nini, sijui nani na nini. Umemtengeneza wewe asikupende wewe wala watoto. Hmm? Imekuwa humpikii. Kale huko huko kwa mke mwenzia, kwa mke mwenzangu, si umeoa eh, kale huko huko. Zamu ya huku lakini kula nguo na nguo besini si za wiki 2 hujamfulia mumeo, kuziharibu nguo zake, kuzifanya vidashidashi, hujamfulia zinanuka mm. Kisa kakuolea mke wa pili, eh? Ukampikia mwenzio, unampikia vyakula vibichi, kisa unamkomoa kwa kuwa kaoa. Unamkomoa mwanamume, unajikomoa mwenyewe. Shoga unajikomoa wewe, kama hujui unajikomoa wewe, wala humkomoi mwanaume, kwa sababu kama ulikuwa hujui wewe, kipindi ambacho humfulii mumeo, kipindi ambacho humpikii mumeo, unampikia vibichi, unajua kule kwa mke mdogo mwenzako unapewa nini? Hmm? Na penzi likaa jipya, unajua lina uzuri wake, na penzi likaa jipya, unajua lina utamu wake, eh? Mwenzako kule mama anakoshwa, mwenzako kule mama anakata kucha, mwenzako kule mama analishwa kama mtoto mdogo, anaengwa engwa kama mtoto mchanga, mafuta anapakwa, karudi kazini, anapokewa, anahagiwa baba, viatu anavuliwa mama, hmm? Nguo anavishwa mama, eh? Kila kitu anafanyiwa. Huku kwako wewe ndio umezidi, manake sikufulii, manake si wakati mwenzako kule anafuliwa, anatiliwa perfume na udi anafukuziwa, na yeye mwenyewe anafukuziwa. Hivi unafikiri mambo mazuri anayopata kule kwako wewe atakuja? Hmm? Si ndio unamfukuza, unamwambia kwangu mimi usije? Eh? Unafikiri yale mahaba kama hayo anayopata kule kwa kuwa atakuja, atakushughulikia wewe? Ndio pale unapokuja pita ukasema kwamba mke mwenzangu kaja ananiroga sijui nini, kumbe unajiroga wewe mwenyewe. Upo unajiroga we mwenyewe. Nasema na wewe ulioacha nguo za wiki 2 za mumeo ulikuwa hujazifua, sio kwa na haya. Nyanyuka hapo, nenda kazifue nguo za mumeo kwenye beseni huko ulikoziweka. Za pasi umpigie pasi za alafu mfukuzie na udi mjaluta wewe. Kazi umbea tu. Tena na akishapata na wale mashoga zake wa nje wakishakuja ndani, hey, we umekaa tu hapo, mume akakuolea umekaa tu hapo, hey, mutende kuna fundi Juma, fundi mzuri huyo, huyo anapeperusha watu kama nini, hey, akipeperuka wala hatui, sijui anaenda tu bara la ngapi huko. Tena na wewe bibi mkubwa, tena na wewe huyo umo, twende nipeleke, twende. Ukimwangalia huyo shoga yako anakupeleka huko, kashaachwa ndoa nne upo, kashaachwa ndoa nne. Kwa nini asiende kwa hiyo fundi Juma akamfanyia naye akaolewa?
Au ukiangalia pengine mamako mzazi ndo anakuambia maneno, ukimwangalia yeye kashaka ujane si chini ya miaka 6 hajapata mume. Tena nawe mashikio hayo umeyatanua njwi kaa bomba la futari, unakwenda kwenda kumhusudu mtoto wa mwenzio. Eh? Wakati mwingine tena ndo unaenda kutafuta la kumpa, nataka avimbe tumbo, avimbe, asibebe mimba, mimba akabeba iharibike, au nataka akienda kule usisimame, nataka umwage damu kila akienda kule. Hayo yote ya nini shoga yangu? Yote nini hayo? Eh? Heshimu cheo chako, we mkubwa, ye mdogo. Eh? Mkubwa na cheo chake na yeye na cheo chake. Hapo ndo pa kushindana na mke mwenzio. Kama ilikuwa kuna vitu mume humfanyii na anavipenda, mfanyie. Au kama unamfanyia shoga yangu uliviacha, virejee, vifanye, vizidishe kufanya. Upo. Kaoa akija kwako mpokee kwa madashidashi yote, mpe hichi, mfanyie hichi, mfanyie hichi. Mwisho akaja jiulize, sasa mke wangu nimeoa, sijui kwa nini nimeoa. Na hizi nimeharibu hizo pesa zangu tu. Ulala sipati mambo kama ninayopata wewe kwa mke mwenzangu mkubwa. Sijui kwa nini nimeoa. Najuta kuwa na yule mwanamke. Tena bibi, kwa mume wangu, usimwache, kaa naye. Kumbe shoga yangu unamshauri mazuri, lakini sio kama tena mwache, sijui nani na nini. Mwanamume atakuchukia. Lakini kagombana na mke mwenzio, anakuja haka nikere mume wangu, usimfanyie hivyo yule mwenzio, usimsikilize, usimwache kwa sababu sini. Unamshauri mwenzio, ndo anajua he, mke wangu ana roho ya imani hivyo, mke mwenzio hivi. Hapo ndo unamteka mwanaume. Lakini sio mwanamume akati, mwanamke gani yule? Sijui hivi na hivi na hivi na hivi, sijui hivi na hivi na hivi. Akaenda kula anashauriwa mazuri, anapangiwa mazuri. Shoga yangu na mie wewe. Wewe akija mabaya. Yaani mwanamume unamtengeneza zile siku za zamu ambazo akija akilala kwako, akaya anafikiria. Leo zangu ndo nakwenda kule mie, kule nakwambia we. Au kuna wengine ndo wana tabia tena hivyo, akishasikia chombo cha mume kiko nje kwa anakuja tena mtu pandisha shetani ndani. Kisa kamsikia mume kaja. Au kama alikuwa anafurahi lakini akishamsikia mume nje anakuja, ataanza kujinunisha, ajijaze tupu tele. Kisa anamkomoa mume kwa kuwa kaoa. Unamkomoa mume, unajikomoa wewe shoga yangu. Ukatua mume anapetiwa petiwa huko. Wake wakubwa mnaila, msiwe hivyo. Au wengine tena mtu utamwona hakogi, mtu utamwona tena atakujipura, hajipuri, ndani ndani mchafu. Unamkomoa nani? Unaivunja ndoa yako kwa mikono yako wewe mwenyewe, yani mwenyewe. Umkomoe mwanamume, unajikomoa wewe mwenyewe. Mwanamume kule kipindi hicho anapetiwa petiwa, kwa taarifa yenu, penzi jipya lina raha yake. Wewe la kuwa na subra tu, hebu kuwa na subra. Kama lilivyokuwa zuri kwako wewe kipindi cha mwanzo mwanzo alipokuwa na kuoa, baadaye likashuka. Jua na huko litashuka tu. Hata wewe anapoa vipi, anapelekwa chooni, kabebwa kimgongo mgongo, anatoa kwenye beseni, ujue litakuja, litafika muda wake, litapwaya kama lilivyopoya kwako. Ujifunze hapo, litapwaya tu kama lilivyopoya kwako. Kwa hivyo unatakiwa uwe na subra, japo kipindi kile pale kinakuwa kigumu. Maana yake ukikaa mara leo mumeo kaja nanukia udi wa nini, leo mara kaja kanukia perfume hii, leo mara kaja kiguo kinanyoka, roho inakuungulika. Hey, vumilia, yana mwisho ataisha, na wewe ulikuwa unamfanyia vile vile. Tena ushukuru mwanamume akikwambia kwamba mke wangu naenda kuoa, lakini sio kama sikupendi, naenda oa tu nitimize wajibu, au naenda oa tu tupate kizazi, au naoa tu labda pengine Mwenyezi Mungu atashukuru, kuliko yule mwanamume kwenda kuoa serious sikwambie wewe. Kuja kuambiwa na mazabizabina, maana vitapitapi vikaja vikakwambia huko, mume wako kaoa huko. Ah, wanayazidisha tele. Lakini kakwa kakitako kakwambia, ya nini joto? Ya nini pressure? Ndio hayo hayo, duniani hakuna mapya. Yeye kabiruka hivi, wakija biruka hivi, yeye kampikia hivi, wakija mpikia hivi. Nini? Ishi relax, relax, ujue kwamba akiolewa anakusaidia mama, anakusaidia na wewe unachoka, uchi unachoka. Maana Mwenyezi Mungu katupa tofauti, kama yake nyembamba, yako refu, yake yeye imetuna kama andazi la mafuta, la kweli imebapa, lakini tundu ndo ile ile moja. Kama yake yeye na maji maji, yako yeye na mnato. Kuna vitu Mungu kaviumba tofauti tofauti, kwa hiyo tujue kuvitofautisha.
Nini tofauti kwa wapi? Kujitia joto la nini? Yake kaumbwa nayo usoni. Kule kule anakokwenda mumeo na kule yeye kule si ndo anakwenda kuchubukiza. Yaani akili tunakuwa hatuna wanawake, tunazivunja ndoa zetu kwa mikono yetu sisi wenyewe. Mie mke mwenzangu mbona ta relax tena, mie mke mwenzangu namfanya kama dadangu, kwanza sijitii joto la jiwe. Mpo kwa sababu na chingine tunachokosea sisi sasa hivi kuna mitandao, kuna simu. Kuna simu, lakini hii kuna mada, hii kuna siku yake. Mambo ya kukutana kwenye simu, mtu utaona tena simu kwa kutafutia pesa imekuwa tena ndo simu ndo njia mojawapo ya kufikishiania ujumbe. Mtu tena mama, una namba ya mke mwenzako we mara leo, ila hii kuna mada yake, kuna mada yake siku nyingine nitakuja kuiweka. Nasema na we mwanamke uliokuwa hujazifua nguo za mumeo, nenda kafue na kitanda ukitandike. Kule mwenzio kashatandikiwa. We siku mbili au siku tatu mume anazilala kule, ujiulize anafanywa nini eh? Na we jipange. Mume wangu kaondoka tena, ndio unapata kujipanga hapo. Mume wangu kaondoka kule, pengine anakaa wiki nzima kule, ngoja na mimi nijipange huku. Mama unatafuta mambo ya matamu matamu, mama unajipanga na mazuri mazuri. Mume akaja wewe kwenye siku 7 zile siku 4 zote unampa mambo matamu, siku 3 zinakuwa free. Mama kule wewe unamlisha hivi, unajipanga kwa sababu tayari ushapumzika, ushakufanya kwa ndindini, ushakutengeneza vitamu vitamu, ushamnunulia mumeo. Tusiwe wajinga wanawake, tunafeli wapi?